Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na kitabu tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote pamoja na Mama Dangote.
Sawa.
Tiffah anazidi kuwa mjanja sana bwana.
Bisho, katoto kajanja kanakuwa, lakini ni umri pia ambao kama mtu ana kipaji unakuwa umeshaanza kukiona huyu mtoto anataka nini. Miaka 6 sasa hivi anatafuta mwaka wa 7, maanake ameshaonyesha uwezo, anajua kama si mtoto wangu huyu inaonekana huwa anapenda kitu fulani. Kwa kama ni kumjua unaweza kuwa umeshamjua mapema sana. Kwa hiyo pia naamini mpaka asije kufikia hapo Zari anajua mwanae ana kipaji fulani, ana kitu ndani. Kwa hiyo inabidi sasa mama kama mama, kama alivyosema Zari kwamba ni kumwendeleza mtoto, kwa sababu kuna historia anasema kwamba kina Michael Jackson ameanza kuimba akiwa na miaka 5. Kwa hiyo na miaka 5 akawa ameshaonyesha uwezo.
Miaka miwili
Hapo sio kwa yani kuanza kuimba kabisa na kwa katoto kwenye bendi, kuweza kuimba bado mdogo sana, akawa anaonyesha huyu ana kipaji.
kuingizwa kwenye bendi. Lakini kuimba alianza na miaka miwili.
Umeona? Kwa hiyo Tiffah hapo kwa kufikia mpaka hapo sasa hivi ameshaonekana mtoto huyu ana kipaji fulani, ana kitu ndani yake, ana kitu. Anajua kwamba huyu mtoto ana kitu kwa ndani, lakini sasa anahitaji mwanga ambao sasa kufikia pale. Lakini Tiffah of course mpeleke tu kwenye shule za vipaji. Yaani unajua mimi mtoto kama mimi kama na pesa, mimi katika maisha ambayo nimeshapitia, mpaka kufikia hapa nilipofikia mimi. Endapo Mungu akisaidia nikapata pesa maishani mwangu, mwanangu nikamwona yuko hivi na yuko ana kitu fulani, sitaki kusumbuka kwamba pitia la 7 mpaka form la kwanza mpaka la 7, si form 1 mpaka form 4.
Kule kule.
Naenda moja kwa moja kwenye shule za vipaji, huko huko tamalizana kule kule, na huko tena kusema kwamba tumemwona, tumegundua na kitu kingine, tunahamisha tena. Kwa hiyo atakuwa ni hivyo. Sidhani kama mwanangu ataenda hivi, atanyoka kama nilivyopitia babake, si la kwanza la 7. Umefaulu form 1 mpaka form 4.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtoto hatasoma kwako.
Ya, atapita shortcut. Kikubwa ninachoangalia kwamba anapata pesa na akili pia nini, shortcut, kwa sababu ukienda kwenye shule za academy hizi wanafundisha, sio kwamba ni shule za vipaji, unafundisha tu mambo ya vipaji, unafundisha pia na elimu nyingine, lakini wewe focus yako kwenye kipaji chako ambacho unakuwa unakitaka kinakuwa kina kipaumbele sana kuliko yale solve x log 0 to x 1 2 0, yani hizo inakuwa ni ngumu.
Elimu mwanangu kwanza.
Naomba mwanangu pita kwenye kipaji chako, kaogelee huko, kashaneno kuogelea.
Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa na Mama Dangote, tuangalie hapo.
They say, oh, see the way you shine. Take your hand, place them both in mine. You know you stopped, I was passing by. And now I beg to see you dance all time. I see you, see you. You make me wanna cry. And now I beg to dance just one more time. Say, dance for me, dance for me. I never see the things you do before. Say, move for me, yeah. I make you do it all again. I say, oh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kwa nini Tiffah sio anamwekea hata nyimbo za babake anacheza hata Gidi?
Hizo labda style haziwezi TikTok na style zake na pia ambazo anacheza na zina sound sana. Na yuko vizuri mtoto. Yuko vizuri mno binti wa
Lakini pia hata kukalili lyrics ya Gidi ile Tiffah kaimba.
digi digi geng geng. Mtoto nyimbo za Kiingereza sana. So acheke kidhungu kipo tu kimelala. Katifa anajua yani anasikiza nyimbo za Kiingereza, kwa Kiswahili kwake inakuwa ni changamoto. Yaani kama ndivyo wewe ulivyo inavyokuwa ngumu sana kwa kusikiza nyimbo za Kiingereza wewe, kwa hiyo inakuwa ni ngumu pia.
Nani? Mwanangu hebu acha kunizi. Mimi mwanangu.
Hawezi, mimi tunaongea ukweli, kitu ambacho kipo. Yaani kama ilivyo ngumu wewe, imeandikwa itakuwa ngumu kwa Mtanzania kusikiza nyimbo za Kiingereza. Kwa hiyo Tiffah hivyo hivyo, nyimbo za Kiswahili kwake inakuwa ni ngumu. Ili kama anasikiza nyimbo ya Lil Wayne, I got yeah, mother neck is making money. Kwa hiyo anakuwa kile Kiswahili gidi gidi. Anaona kwamba hapa baba kanipiga na kitu kizito kichwani. Acha nitulie kwanza.
Huyu hapa Mama Dangote akaja akasema pacha binti Nasibu. Sasa kwamba sisi tuliozaliwa siku hii tutapata ofa ya 4. Sasa kwamba kitoto cha Zuchu hiki.
Zari mkitaka mkorofishane sasa, mwanze kumhusisha binti yake.
Download hii hashtag.
Mwanze kummilikisha Zuchu. Ebana, mmegusa pabaya. Wewe anaweza kapanda ndege, anajitega, anapanda ile first class, anatua Tanzania, anakwambia naomba mazoea na mwanangu yaishe.
Anajiita business class.
Kwanza hata siku Zuchu akijichanganya hata kumposti hata Tiffah. Wewe unaweza kafikia hatua sasa kulingana na mapenzi anampenda baba, anampenda babake na Tiffah. Ikafikia hatua hata siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya Tiffah na yeye Zuchu na anaposti ni mtoto mjanja, watamwakia moto timu Zari. Mpefu zawa kwako. Mambo yatakuwa ni mengi sana.
Sasa hata hapa tu hapa kuna mtu amesema Zuchu wazee wa kwake.
Yaani hiyo lazima kabisa yani. Itokee tu hata pap. Kasika nini nini, katoto kazuri, kajanja, si nini. Zawa kwako mjanja na wewe, si nini. Itakuwa ni mengi sana. Kwa hiyo watu waendelee kuvunga hivyo hivyo hata kama anaumiliki moyo wa babake, inatulie.
Wataanza kusema ndo yale ya Hamisa Mobetto.
Nataka kujua mtu anashangaza anataka kumloga mtoto wetu. Sitaki mazoea. Mambo yanakuwa ni mengi.
Sasa kwamba chibu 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 chibu. Ndo kulandisha gani watoto huko? Brother da. Lakini basi tumelandisha sura na kamwili tushindwe. Tabia wa kwetu, maki hizo tabia ni mule mule kabisa. Kulandisha manake nini?
Kufananisha yani, kuhamisha yani, unamfananisha kila kitu, tabia nini nini. Itakuwa ni Kiswahili cha Kenya hicho sijui.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mungu atutunzie watoto wetu. Kwa sababu kwamba haka kameanza mapepe bado kadogo sana.
Mtoto wa star huyo.
Eti mimba inakaita.
Mimba.
Eti mimba inakaita. Kameanza mapepe kidogo.
Ushamba huyo.
Unakutana wale wa mama Uswahilini wale. Ila wewe kaka kabinti kanavyoonekana
Katabeba mimba mapema.
aka
Of course vipo ambavyo unakuta sasa wa hivyo unakuta sasa ni kama pepe hivyo, alafu kanakuwa mazingira pia kanakoishi kanakuwa ni free, yani kanatoka sasa Tiffah hata kama ikionyesha mapepe gani yuko ndani ya mjengo.
hawabebi. Alafu nasikiaga pia tu mapepe aga tubebi ila wale wapole wale.
Kwa makini sana ya wale wa kimya kimya. Kwa makini sana wale wenye kimya nini, ushangaa tu na una mimba wewe. Mama, unajua wale wajifanyaga wasili yani, kumbe vitu vyao vinaenda chini kwa chini. Unakuta tumeshapata hata maambukizi. Sema wewe si wewe kwa siku na mwanamke. Lakini ndio hivyo mwanangu yani. Unajua mwanangu mara moja moja mimi nilikuwa napita, kuna mdada mmoja kumbe ilikuwa ndo kazi yake kwa anabadilisha wanawake.
Na mwingine akaja akasema kwamba akili maji mwana. Sasa kwamba kabisa, kwa sababu kwamba zaa wako mshamba kama wewe, achana na Tiffah wetu mjanja. Kwa sababu kwamba hata akibeba mimba, hata akubeba mimba, huyo ni pesa kwake. Atamlikwa na ulimwengu wote. Ukimfuatilia na habari yake itauzwa na kwako pia utanunua. Kwa sababu kwamba akibebeshwa mkeo ajiandae kutukanwa, kusutwa na kina Mwajuma ndara ndefu, uchawi tu. Kumtabiria mtoto wa mtu mambo mabaya si kitu kizuri. Pumbavu mkubwa wewe.
Kwamba akishabeba mimba, hata akibeba mimba atakuwa ni trending story.
Kwanza ameanza kwanza kwa kumtetea. Atamilikwa na ulimwengu mzima.
Lakini wewe mke wako akibeba mimba kutokana na kina ndara ndefu Mwajuma na kazi.
Ataisha kusutwa. Mwajuma ndara ndefu. Acha.